Waziri, na naomba sote tusimame ili atuzungumzie.
Asante sana, Bwana PS, Mheshimiwa Aladwa, waheshimiwa MCAs wenye wako hapa, viongozi wa serikali wa tabaka mbalimbali na wananchi wote wa Mukuru kwa Reuben, hamjambo? Reuben oye! Wamama oye! Vijana oye! Tusalimiane namna hii. Asante sana. Mimi nimefurahi sana leo kuja sehemu hii ya kwa Reuben. Mimi nimefurahi pia kwa ile makaribisho mmenipatia. Mmenifanya makaribisho sana kiasi kwamba nimejisikia kila weekend inafaa nikuwe nikikuja kutembea upande huu. Na mimi nashukuru sana vijana, wamama, wale wote walitukaribisha, walikuja kuimba hapa, tunawashukuru sana. Mimi nimekuja hapa pamoja na PS. Mmekuwa na PS kwa siku nyingi. Mimi ndio nimeingia kwa wizara kwa miezi chache, wiki chache iliyopita, na leo ilikuwa ni safari yangu ya kuja kuona ile mradi inaendelea kwa sehemu hii, kwa sababu kuna maombi kadha ambayo tumezipata kwa ofisi kwa wale ambao wanasema hii kazi ni nzuri na mngetaka ipanuliwe, iongeze vijana ambao wanafanya kazi. Na kama viongozi wa serikali, hatutaki tukue wale viongozi ambao wanaletewa tu ripoti kwa ofisi. Ni vizuri sisi wenyewe ambao tunaunganika kuhakikisha kwamba miradi kama haya yanaweza kufaulu, tukuje tuone kwa macho yetu sisi wenyewe. Na kama vile mmenitembeza sehemu hii, nimeangalia kutoka sehemu ya chini kukuja juu hapa, nimeambiwa kwamba vijana ambao wanafanya kazi hapo wanafanya karibu kilomita 2, na nimeona kazi wamefanya ni kazi nzuri sana. Nimekuja hapa hapo awali, miaka 2 iliyopita, tukikuja kufanya kampeni upande huu, na sehemu hii yote ilikuwa imejaa manyumba ambayo yalikuwa yamekaa vibaya, na pia tulikuwa na shida nyingi chafu katika mto yenyewe, na ni watu wengi walikuwa wanaumia kwa sababu chang'aa ilikuwa inapigwa kwa sehemu hii, na unajua vile wanapiga hiyo chang'aa, wanatumia ile maji yenye iko hapo chini, na nilikuwa najiuliza wananchi wanaumia hivi. Na tunashukuru Rais kwa sababu siku hiyo akiomba kura akasema ya kwamba kitu moja katika ile mwongozo yake ama maombi yake ya kuombea kura, tuseme kwamba alikuwa amesema ya kwamba angetaka wananchi waishi kwa njia ya dignity, wapate nafasi ya kuishi bora. Ndio umeona kwamba Mheshimiwa Rais alipofika akaanza kwanza kuhakikisha kwamba kabla hajasema tusaidie watu ambao wanaishi kwa sehemu kama hii, akasema lazima kuwa na mpango maalum. Akaanza na mpango ya housing. Hiyo housing project iko pia na mambo ya social housing, ambayo sasa wale wote ambao walijitoa kwa sehemu hii wakaondoka kwa makao ambayo yalikuwa hatari kwa sababu ilikuwa karibu na mto na iliweza kuumiza watu wengi, sasa wao wako kwa priority ya ile social housing ambayo Mheshimiwa Rais anaendesha na serikali inaendesha kuhakikisha kwamba tumejenga manyumba ambayo mwananchi anaishi kwa njia ambayo ni ya dignity. Na hiyo kazi ambayo imefanywa haikuwa tu kazi ya ati tunataka kusafisha mito ati kwa sababu ya kusafisha peke yake. Ni kwa sababu tuko na mpango maalum. Ukiona katika city zote kwa dunia, hata ndio Nairobi ikaitwa Nairobi, ni kwa sababu ya Nairobi River. Ukiona London ndio iweze ikakuwa London kama city, ni kwa sababu ya Thames River. Ukiona city zingine katika dunia ni kwa sababu ya ile mito ambayo yanapitia hapo. Ukiona Washington DC ndio iitwe capital city ni kwa sababu ya Potomac River. Na rivers nyingi zote ambazo ziko katika jiji. Mkiona Nairobi River yetu haikai kama Nairobi na haikai isaidie wananchi. Ndio unaona Mheshimiwa Rais amesema tusafishe Nairobi River, tuhakikishe ya kwamba tumelete barabara nzuri, tuhakikishe ya kwamba hapa tumeweka mambo ya tunasema nini, drainage ambayo ya kutoa uchafu yote, ili maviwanda Na nyumba zote penye watu wanaishi, ile waste ambayo inatoka hapo isiende ikawekwa kwa mto iumize watu wakati wanakula, ilete afya mbaya. Yeye amesema kwamba mpango mzuri ni kubadilisha Nairobi River ikuwe kama river zote ambayo iko capital city zote zenye ziko katika dunia. Na kwa kufanya hivyo amefanya kupitia kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida na mwenye anaishi sehemu hiyo amepata nafasi ya kazi. Ndio tunaona kwa sehemu hii mumepata kazi ya watu 800, na kwa watu wote kwa Nairobi katika kilomita 47 ya ile mito ya Nairobi yote kutoka hapa mpaka kule Mathare mpaka kule juu kwa Kibera, tunaona watu 20,000 wakati huu wamepata kazi na wapata mapato ya kujisaidia na kusaidia familia zao. Nimefika hapa, nimesikia habari zenu, nimesikia malilio yenu. Mlimwambia rais mwezi wa 9 wakati alikuwa hapa, mmerudia tena sehemu hii. Mheshimiwa Rais amenituma kusema kwamba wale watafanya kazi katika mito hii wataongezwa kutoka watu 20,000 mpaka watu 50,000. Kwa hivyo nyinyi mjitayarishe kuhakikisha ya kwamba ile intake yenye inakuja itakuja kuongeza wale wanafanya kazi hapa. Pia ile kandarasi ya wale ambao watasaidia sasa kuhakikisha hapa tumetengeneza mabarabara, tumepanda miti, tumehakikisha kwamba sewage system imewekwa. Soon mtaona wao wakikuja hapa, na wakikuja kufanya kazi pia wako na directive ya rais ya kusema wafanyakazi wasitoke kwingine. Kila sehemu ambao wananchi wanaishi sehemu hii na wale waliathirika kwa sehemu hii wanafaa kuwa ni wale wataandikwa kazi kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo mipango hiyo inaendelea. Mimi ninawaomba tu kwa heshima. Mimi naona kwamba mmesema tuongeze kakitu, ya, itoke chini ikuje juu. Sasa tuongeze watu kwanza ama tuongeze kitu? Ya? Si lazima tuanze, tuanzie kwanza, si namna hiyo? Tuanzie kwanza kulete ndugu zetu wenye hawana kazi wakuje ndani. Alafu wakishafika ndani sasa wamefika 50,000, tufanye mpango ya kuongeza kitu juu yake. Kwa sababu tusipofanya hivyo vijana wetu wote wataumia. Na nyinyi mkuwe tu, nimesikia habari zenu. Tunataka kuhakikisha kwamba wale hawana kitu saa hii tunawaongeza wapate kazi. Alafu wakishaingia ndani tuone tunaweza ongeza kwa shilingi ngapi ikuje juu. Na kwa hivyo Mheshimiwa Aladwa ameongea vizuri, MCA wenu ameongea vizuri, tutahakikisha hiyo imezingatiwa kuhakikisha imefanya hapa. Pia nimesikia kwamba mnasema wakati watu wanaandikwa kazi, kama ni polisi, kama ni jeshi, mnapelekwa wote sehemu moja City Stadium pale, na pengine vijana wengi hawapati nafasi, pia wangepata kupata kazi. Si ili kuhakikisha kwamba hizo kazi zinaletwa karibu na nyinyi. Tunajua saa hizi Nairobi iko na constituencies 17, lakini iko na sub-counties 11. Kutoka mwezi moja mbili iliyo mbele yetu, tutahakikisha kwamba tumeongeza sub-counties, tukue na sub-counties 17, ili kila constituency ikuwe na sub-county yao na wakuwe na DCC, Deputy County Commissioner wao, na wakati wa kuandikwa kazi wapate nafasi ya kuzingatiwa kwa jeshi, polisi, ikuje kila constituency wapate nafasi kuonyeshwa vile wataendelea kutoka hapo mbele. Kwa hivyo hii kazi tunaendelea, tunataka kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata kazi, na sio kama vile PS amesema, sio tu kwa sehemu ya Nairobi. Tunataka cities yote ipate kazi kama hii, na tuhakikishe kwamba river zetu kwa city zote ni safi. Na ikiwa Nairobi City, Kisumu City, Eldoret City, Nakuru City, Mombasa City na ile towns kubwa kubwa kwa sehemu ya Kenya, vijana wetu watakuwa wanajumuishwa kufanya kazi hii, vijana na wamama wafanye kazi hii. Na pia nimefurahishwa sana kwamba mumesema tufanyeni kazi sisi tukiwa wote pamoja. Ama mnasemaje? Wacha niwaulize watu wa Nairobi. Serikali ikichaguliwa, wakati serikali imeshachaguliwa, hata kama nani na nani walikuwa wanashindana, kitu ya maana zaidi ni kwamba faida gani mwananchi anapata bila kuzingatia ni kabila yake ni nini, dini yake ni nini, anatoka sehemu gani, ama ni mtu mfupi ama mrefu. What is very important katika nchi yetu ni kuhakikisha kwamba serikali yote yenye iko ofisi haiwezi kabagua Wakenya katika ile kazi tunafanya. Na kwa kuchagua serikali kwa wakuje kwa ofisi ni kuhakikisha kwamba wamefanyia nyinyi maendeleo. Na kama Mheshimiwa Rais amesema kwamba ako tayari kufanya kazi na viongozi wote bila kuzingatia chama zao, bila kuzingatia dini ama kabila, tunawaomba viongozi wote tushirikiane pamoja, tukuje tufanye kazi vile Mheshimiwa Aladwa amesema hapa. Sasa serikali sio ile tulianza kwanza ya Kenya Kwanza, tumepanua, imekuwa broad based government. Na kama imekuwa broad based government, inamaanisha kila mmoja mwenye alikuwa hata chama zingine wako na nafasi kuja kuchangia katika maoni yao. Na hatutaki kuwa taifa yenye tukimaliza kupiga kura, the next thing tunaongea kuhusu kura yenye inakuja. Tukimaliza kupiga kura, tuongee kuhusu kazi ya vijana, tuongee kuhusu biashara, tuongee kuhusu housing, tuongeze kuhusu kutoa uchafu, tuongee kuhusu kupanda miti sehemu hii. Kwa mfano, tumesema kwamba wakati tunafanya hapa ikuwe green area, tunataka tuhakikishe ya kwamba ile seedlings yenye inatumiwa kupanda ni ile vijana wetu wa sehemu hii wamepanda, wameweka nurseries kwa sehemu hii, tunanunua kutoka hawa na tunatumia kufanya greening ikuwe sehemu hii. That is how we can make a difference in our country. We cannot really finish an election and prepare for the next election. We cannot also be as leaders say that after election, the only next big thing you will do is to prepare how to remove those who are in office from office so that you occupy office. Government must exist to deliver based on the manifesto, and those who have alternative manifestos must sell their manifesto. It cannot be your manifesto is to replace those who are in office. Hiyo ndio tunataka kusema, ya kusema manifesto haiwezi kuwa ati kung'oa ule ako ofisi, ati kung'oa MCA, kung'oa mbunge, kung'oa governor, kung'oa rais. Kazi ikuwe kwamba kama wewe uko na alternative manifesto, uza manifesto. Sema mwaka hii ingine ikifika nitasema 1 2 3. Sisi tumekuja hapa tunasema Nairobi River isafishwe, lakini sio kusafisha peke yake, tuandike vijana wetu kazi, tuhakikishe kwamba vijana wamepata kazi. Sasa nyinyi mmesema hatutaki 20,000, tunataka 50,000. Sasa sisi tunaenda kurudi ofisi, tunakaa chini, tunatafuta vile tutahakikisha 50,000 watapata kazi kwa sehemu hii. Mmesema hatutaki 500, muongeze kitu iende juu. Sisi tuenda kwa ofisi tuweke bajeti, tuongeze ndio vijana wapate mbele. Kwa hivyo tuko hapo tunasaidiana pamoja. Mngependa tufanye kazi pamoja? Mngetaka nirudi hapa tena? Nirudi tufanye kazi pamoja? Nimesikia wale vijana wameomba hapa, wameomba kitu kidogo, wakasema kwa ile kazi wanafanya wanataka support. Basi nimeongea na vijana, viongozi wenu hapa, kuna vile tumepanga tutatuma kitu wapate hao vijana vile hao wameomba wasaidiwe, pamoja na wale walisema watasaidika pamoja. Kwa hivyo tunawapenda sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, haya, tulia kidogo. Tukimalizia tu tutasimama wima, tutasimama wima tumalizie tena na wimbo wa taifa. Tafadhali tusimame wima, tuchezewe wimbo ya taifa.
Tunataka njia ya kuenda kule, tuambie watu watulie, waziri akitoka watulie hapo, alafu ndio waweze kupata nafasi.